Na wakazi wa Mombasa wameelezea kuridhishwa na hatua ya serikali ya kaunti kusitisha mpango mpya wa usafiri katikati mwa jiji la Mombasa. Baadhi ya wamiliki wa magari na tukutuku walikuwa wamelalamikia mpango huo uliobatilishwa kiasi cha kuongeza nauli. Francis Mtalaki na mengi zaidi.
Kusitishwa kwa mpango wa usafiri katikati mwa jiji la Mombasa kumeonekana kubadilisha taswira ya msongamano na mkanganyiko uliokuwepo juma moja ya utekelezaji wa kanuni hizo. Wakazi, wafanyabiashara pamoja na wahudumu wa matatu na tuktuk wameelezea kuridhishwa kwao na hatua hiyo.
Kwetu kuondolea hii sheria ambayo ilikuwa imewekwa, tumeona imetusaidia sana, especially sisi wafanyabiashara wa matatu, wafanyabiashara wa tuktuk, na tuseme tu wananchi kwa jumla katika Mombasa. Tuko na hafueni kubwa na tuko na raha sana kwa yale jambo ambao wamefanya.
Hatutalala na bado tutahakikisha ile kesi ambayo tumepeleka kotini iamuliwe, na hiyo itakuwa precedent ambayo itakuwa inatumika nchi yetu ya Kenya.
Baadhi yao wanadai kuwa wahudumu wa tuktuk, usafiri unaopendwa sana kisiwani, walikuwa wameongeza nauli kwa kisingizio kuwa baadhi ya kanuni ziliongeza mwendo wa kufika katika sehemu hizo.
Sisi tunataka Mombasa ibaki vile iko, vile barabara ilitengenezwa, vile watu wanaenda, tungelipenda ibaki hivyo hivyo. Kama kuna njia ingine yenye wangelipenda kuifanya ili kuondoa jam, ni wafikirie vile wanaweza kuweka bypass, lakini sio kuweka magari zipite upande moja both side, kwa sababu Kenya magari zetu zote ni left hand. Sasa ikiwa umeweka kwamba magari zingine watu wanapita left hand, hiyo ni hatari na hatungelipenda ili jambo iendelee.
Na sana sana tutatafuta quantity surveyors ambao yani watakuwa wanaangalia zile areas zote ambayo yani iliharibiwa na hii directives ya Mombasa County Government. Kwa sababu gani? Hii ni mali yetu na hii ni pesa yetu ambayo ilikuwa inafanya inatengeneza hii beautification ya Mombasa.
Aidha, wadau katika sekta ya uchukuzi kaunti ya Mombasa wanapendekeza mashauriano zaidi kabla ya utekelezaji wa mabadiliko, wakisema Mombasa imepoteza fedha nyingi kutokana na mabadiliko hayo yaliyosababisha msongamano wa magari.
Kama kuna mazungumzo zaidi, watu wakae chini, stakeholders wote wahusishwe, public participation iwekwe, ndio watu waamue ikiwa ni njia ya kuondoa jam kwa hii city, jiji letu, hilo ndio njia. Na ile jambo muhimu, hata sio mambo la jam, kaunti ya Mombasa ingefaa waweke traffic lights. Ukiangalia Sabasaba hakuna traffic lights, ukiangalia Buxton hakuna traffic lights. Badala ya kuweka jambo kama hili, ile kitu kubwa sana wangehusisha nao ni kutengeneza traffic lights kwa kila mahali, ndio i-control traffic. Ikiwa traffic light zipo itatusaidia, badala ya kuweka hizi sheria ambazo haifai na ambazo hazina maana.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.